Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min kalami amiril mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, fautul haja ahwanun min talabiha ila ghairi ahliha. Maneno matamu mazuri ya Amiri al-Mu'minin, fautul haja ahwanun min talabiha ila ghairi ahliha. Katika mafunzo mazuri ya Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu wa salatullahi wa salamuhu alayhi, mrithi huyu wa elimu ya Mtume, mwanafunzi huyu wa mwanzo wa Mtume, mkwe wa Mtume, baba wa wajukuu wa Mtume, mume wa mwanamke bora ambaye ni pande la nyama la Mtume, badhatu Rasulillah Fatimatu Zahra salatullahi wasalamuhu alaiha. Hizi zote ni fadhila kwa Ali ambazo hazipo kwa mwingine. Hakuna mtu ana mke kama Zahra, hakuna mtu ana mtoto kama Hassan na Hussein, hakuna mtu ambaye amelelewa na Mtume Muhammad kama alivyolelewa Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Malezi aliyopata na mapenzi aliyoyapata akiwa katika ni mtoto wa mwanzo ambaye analelewa na Mtume ndani ya nyumba yake, ambaye akipakatwa kwenye mapaja ya Mtume, akifunikwa nguo ya Mtume, akilala sehemu anayolala Mtume, akila chakula ambacho kimetafunwa na Mtume, kinywa chenye baraka, chenye mate ambayo akikupulizia basi hupatwi na maradhi tena milele. Masahaba walikuwa wakigombana wakitaka maji ambayo yanatiririka kutoka katika mwili wa Mtume wakati akitia udhu. Ali ibn Abi Talib alikuwa akikumbatiwa kwenye kifua cha Mtume, akimkumbatia, akimfunika shingo lake. Kwa hiyo ana kila kheri, ana kila mema ambayo ameyapata kwa Mtume Muhammad salatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin anasema maneno haya: kukosa ile shida yako, kukosa haja yako unaoihitajia, kukosa lile jambo lako unalolitaka ni bora zaidi kuliko shida ile kutatuliwa na mtu ambaye hafai. Angalia maneno haya: kukosa kutimiziwa haja yako, kukosa kutatuliwa tatizo lako, yaani kubaki na shida yako ni bora kuliko shida ile kutatuliwa na mtu ambaye hastahiki. Mathalan, mimi nina shida hapa, nina tatizo, maskini, sina pesa, lakini naenda kwa Myahudi kuchukua pesa anipe. Yahudi ambaye anaupiga vita Uislamu, mimi ndo anakuwa rafiki, ananipa msaada. Yahudi, msaada huo haufai. Yahudi naenda kuchukua msaada kwake. Na shida mimi, unaenda kwa mtu ambaye atakusaidia, alafu ataanza kukusimanga, kukutangazia, kukudhalilisha. Bora ubakie na shida yako. Amiri al-Mu'minin anasema fautul haja ahwanun, ni bora zaidi, ni jambo jepesi zaidi, min talabiha ila ghairi ahliha, kuliko kuitatua shida ile kwa sehemu ambayo haistahiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.